Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Ikhwani fillah, katika darsa iliyotangulia tuliweza kuangazia vipi Sulhu al-Hudaybiyah ilipatikana, na kabla hapo tuliangazia bai'at ar-Ridwan, na bai'a hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisifu katika Qur'ani, akasema kwamba wote walioshiriki katika kutoa ahadi na kupatia bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam wako na radhi za Allah. Tukasema walipata mambo manne: walipata radhi za Allah, walipata kusamehewa madhambi, walipata kuambiwa kwamba hawaingizwi motoni, na waliahidiwa wataingizwa janna. Haya mambo manne yalipatikana katika wale waliotoa bai'a. Ndipo ikashuka aya kama ilivyokuja katika Suratul Fath, Bismillahir Rahmanir Rahim, laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim fa'athabahum fathan qariba. Madamu khairi hizi nne zilipatikana na wakaahidiwa kwamba wataingia janna na watasamehewa madhambi na hawaingizwi motoni, na juu yake Mwenyezi Mungu amewaridhia wala hatawahi kuwakasirikia baada hapo. Allahu Akbar. Sasa hao ni watu wakiwa katika ardhi hii. Ndio maana sisi tukisema sahabi twasema radhiyallahu anhu. Mmejua sasa kwa nini? Abi Huraira twasema radhiyallahu anhu, sahabi twasema radhiyallahu anhu, radhi za Allah ziwe juu yao, na sisi pia radhi za Allah ziwe juu yetu insha Allah. Tayib, tukaeleza kwamba Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimtuma Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu awe ni mwenye kuleta sulhu, akazungumze na watu wa Maka. Watu wa Maka wakamzuia pale, wakafikiria kwamba wamemuua. Habari zikaenea kwamba Uthman ibn Affan ameuawa, lakini walimzuia kiasi wao kushauriana. Katika hali kama hiyo, Waislamu wakakuwa ni wenye kutoa ahadi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba katika vita hawatakimbia, bali wako tayari kufa kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baadaye Quraish walipopata habari hiyo na aya Mwenyezi Mungu akaeleza kama ilivyokuja katika Surat Al-Fath, baadaye Quraish wakawa ni wenye kupata wasiwasi, na Uthman ibn Affan alipopeleka ujumbe wakagawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza wakasema wacha tukubaliane, kuwe na maelewano na mkataba baina yetu. Kundi la pili wakasema la, sisi tutapigana na wao, na hapo ndo tulipokwamia, sio? Sasa kundi wale ambao waliosema tutapigana na Waislamu katika Quraish wakajikusanya idadi ya watu 80. Hao watu 80 wakataka kuwasha moto wa fitna, wakitaka kuwavamia Waislamu usiku. Wakaenda katika nje ya Maka juu ya jabali, sehemu inayojulikana kama Tan'im, na Tan'im mpaka sasa ipo. Ukienda Maka kuna masjid pale inaitwa Masjid Aisha. Nafikiri kwa wale ambao wameenda umra wakafanya umra Maka, kuna mahali waenda kufungia ihram inaitwa Masjid Aisha Tan'im. Sasa hapo katika hizo jabali ndo wakapanda wale watu 80 wakitaka kuwavamia Waislamu, wakitaka kuwaangamiza, ili Waislamu wakatae maelewano, waseme sisi hatutaki ila vita. Na ilikuwa ni pote la watu 80, na hapo ndo tulipokwamia. Tayib, Uthman radhiyallahu anhu baada ya bai'a kupatikana alirudi Makka. Alirudi afwan, kutoka Makka walimwambia fanya tawaf, fanya sa'i, wewe tutakupa ruhusa. Akasema la, maadamu ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hafanyi, mimi pia sifanyi. Akarudi sallallahu alaihi wasallam, akarudi radhiyallahu anhu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika tayari bai'a ishafanyika, na tulitaja watu wawili hawakutoa bai'a kwa mkono wao. Mtu wa kwanza ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Ar-Rasul ndo alisema, na hii inatoa kwa niaba ya Uthman. Akachukua mkono wake mmoja akaingiza kwingine, akasema hii kwa niaba ya Uthman. Na wa pili alikuwa pale hakutoa bai'a, ni kwa sababu alikuwa ni munafiq, Na jina lake nani akumbuka? Naam, Jadd ibn Qais. Na nilikuahidi maji ya Zamzam mpaka sasa hizi watu wakitoka haji nitakuletea maji ya Zamzam. Ametoka eh? Sasa itabidi nipige simu niulize nani anayo maji ya Zamzam. Mimi nakupa ahadi nyingine, we njoo na mke, mimi nitakuozesha bure. Sawa, tamam. We njoo na mke, mimi nitafanya discount, nitakuozesha bure. Mwenyezi Mungu amhifadhi mzee wangu, mzee Musa. Ni mzee aliyesilimu, mzee wa Kimeru, lakini angalia anavyokumbuka majina, Jadd ibn Qais. Pia nimesikia mtu akitaja upande huo, sijui. Jazakallah khair. Mzee, nakuombea Allah akuhifadhi, akujalie ufe katika Uislamu na aongoze familia yako katika Uislamu. Barakallahu fik. Maashara almuslimin, na kila mmoja wetu Allah atufishe katika Uislamu. Barakallahu fik. Tayib, Al-Jadd ibn Qais alikuwa ni munafiq, alikuwa ni munafiq. Na yeye kuwa munafiq alikuwa kwa sababu alipokonywa uongozi, na alifanywa kiongozi kwa sababu yeye ndo alikuwa na mali zaidi, mali zaidi. Tayib, maashara almuslimin, hawa wakawavamia Waislamu, wakapanda juu ya Jabali Tan'im wakiwa idadi 80, na Waislamu wamejiandaa kupigana na wao, kupigana na Quraish. Na Quraish wanasema sisi tumeridhia, wacha tuelewane madamu mambo yamefika hapa. Hawa ulama wanasema, ulama wa tarikh asema, walamma alimat Quraish bihadhihi albay'a khafu, waliposikia juu ya bai'a watu 1400 takriban wako tayari kufa na hawatakimbia, waliogopa Quraish. Abu Sufyan akiwa ni kiongozi wao pamoja na wengine, na Suhail ibn Amr na wengine. Waraghiba ahlu rai fihim bisulh, wale ambao walikuwa na akili na viongozi wakasema hapa hatutatoka salama, kwa hivyo wacha tuelewane na Waislamu. Ilifanya wafanye nini? Warudi nyuma. Bainama raa ba'dhum allujuu ila harb, wengine wakasema hakuna hapa, tutapigana nao. Maashara almuslimin, faqarraru an yatasallalu, wakaahidi wakakubali kwamba wao usiku watakuwa ni wenye kwenda kuwavamia Waislamu. Ila muaskari almuslimin, katika mahali jeshi limepiga kambi. Wayuhdithu ahdathan tush'ilu nara alharb, na watafanya vitendo kama ni kuwaua watu na kukimbia Maka. Waislamu hawatakubali, wanataka wao waashe moto ya vita. Basi fakharaja 80 rajulan, wakatoka watu 80. Na watu hawa minhum mutasallihin, hawa watu walikuwa wote wana silaha. Fahabatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min jabali Tan'im, wakashukia mahali mtume alipokuwa katika sehemu kuna jabali ya At-Tan'im. Wahawalu tasalluli ila muaskari almuslimin liyusibu minhum ahada, wakisema wakiingia katika mahali kambi ya jeshi ya Waislamu iliyopo wapate hata kama ni mtu mmoja wammalize, au yajidu minhum ghirra, au wawapate katika hali ya unyonge. Maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko pale na masahaba na hawana habari, lengo la hao ilikuwa moja katika mawili, ima wapate hata kama ni mtu mmoja wamue, au jambo la pili, kama Waislamu wameghafilika wawavamie wawaue wengi. Either way, one or more than one, ima moja au zaidi ya moja. Kwa bahati nzuri Waislamu walikuwa chonjo, na aliyekuwa akiwasimamia Waislamu kuchunga Waislamu walikuwa ni haras, wamesimama kuchunga Waislamu. Waislamu wanapumzika, lakini kulikuwa na watu wamechaguliwa wawe ni wenye kuzunguka area Waislamu walioko na kuwazuia Waislamu na kuwahifadhi Waislamu wasivamiwe. Walikuwa wakiongozwa na Muhammad ibn Maslama radhiyallahu anhu ardah. Na huyu Muhammad ibn Maslama asema wa kana qaidu haras almuslimin wa kana mutayaqidan, alikuwa chonjo. Akagundua akaona watu wanaanza kuja baada ya wengine. Basi kwa harb na kwa viti, na katika mikakati ya vita wao wako wengi, Wakazunguka kwa njia ambao wao hawakufahamu, wakawashika wote 80. Nusra kutoka Mwenyezi Mungu. Sasa wao hawakuwavamia Waislamu na Waislamu waliwashika na kuwazunguka na kuwawahi kwa pamoja. Fa asarru 80 rajulan jami'an, wote watu 80, 80 people wakashikwa, wakafungwa, wakapokonywa silaha na kufungwa, wakawa ni wamechukuliwa kama POW, prisoners of war, usra au asara. Maashara almuslimin, faata bihim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawajia pale, akazungumza nao, akawaambia hal ji'tum fi ahdi ahad au hal ja'ala lakum ahadun amanan, kuna mtu ambaye amesema atawahifadhi? Kuna Mslamu amejitokeza akasema kwamba mko chini ya ulinzi wangu ili nisiwafanye lolote? Qalu la, akasema sisi hakuna Mslamu hapa yuko tayari kututetea. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mimi nitawatetea. Akaambiwa fungueni hawa watu 80 waachilieni. Sallallahu alaihi wasallam. Qala fakhalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabilahum wa afa anhum jami'an, akawaita akaambia wafungueni, kila mmoja mpatie silaha yake. Haya, muna ruhusa, nimewasamehe, nendeni zenu. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hivi? Raghbatan fi sulh. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kuwathibitishia Quraish kwamba mimi sijakuja kupigana wala sijakuja kuwavamia, mimi nimekuja kwa lengo ya kufanya ibada ya umra. Na hii ikawa ndio thibitisho kubwa kwa Waislamu na kwa Quraish. Qala raghbatan minhu sallallahu alayhi wasallam fi sulh wa annahu lam yati liqital wa fi dhalika nazala qawluhu ta'ala. Na kwa sababu ya hii ikashuka aya katika suratu Fath, Mwenyezi Mungu asema wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bibatni makkah min ba'di an adhfarakum alayhim wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Allah kaeleza hii tukio Mwenyezi Mungu aliisajili katika Qur'an na sisi tunaisoma mpaka leo. Mwenyezi Mungu asema wa huwa alladhi, ndiyo yeye Allah, kaffa aydiyahum ankum, yeye ndo aliwazuia walipotaka kuwavamia, akawafanya Waislamu wagundue kwamba kuna maadui wamekuja kuwavamia, wakashikwa. Aliyewahifadhi ni Allah subhanahu wa ta'ala, akawathibiti na kuwazuia mikono yao yasiwafikie. Kando na hayo, Mwenyezi Mungu asema wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum, na mikono yenu pia mimi nikawazuia msiwadhuru. Wapi? Bibatni Makka, sehemu ya Makka, katikati ya Makka. Maashara almuslimin, ikawa ni nusra kwa Waislamu, kwa sababu baada hapo Quraysh wakajua kwamba kweli Waislamu hawajakuja kuvamia Makka wala hawajakuja kupiga vita wala kuleta vita wala kuwaua Quraysh, wamekuja lengo na madhumuni ni kufanya umra. Mwenyezi Mungu asema wa kana Allahu bima ta'maluna basira, na yote mliokuwa yafanya Mwenyezi Mungu asema, Allah anasema nilikuwa nayaona na nawaona. Basi Quraysh walipoona hivi wakatuma viongozi wao, wakamtuma Suhail ibn Amr, aende pamoja na baadhi ya viongozi wa Quraysh wawili, Huwaitib na Mirkaz. Wakamwambia iti Muhammadan fasalihu, nenda kwa Muhammad muelewane, wala yakunu fi sulhi illa an yarji anna amahu hadha, lakini katika maelewano kuna maelewano moja ya msingi isikosekana. This is the most important to us. Iliyokuwa muhimu zaidi ni kwamba mwaka huu wasifanye umra, wacha warudi mwaka ujao. Kwa nini Quraysh hili lilikuwa ni muhimu kwao? Wasema fawallahi la tatahaddathu al-arabu anna annahu dakhalaha alaina anwatan abada, wasije Waarabu baadaye sisi twaheshimika, twaogopwa, watu wanatuogopa, watu wanatuheshimu, Baadaye Waarabu wasije wakasema Waislamu waliingia na nguvu katika mji wa Makka na mulishindwa kuwazuia. Kwa hivyo ili watu wajue kwamba sisi ndo tuna nguvu na sisi ndo tuna uwezo na kauli ni yetu, na Waarabu wawe ni wenye waendelee kutuheshimu, waambie kwamba wajue kwamba tuliwakataza tukaambia hamna ruhusa kuingia mwaka huu, njooni mwaka ujao. Kwa hivyo hili ni jambo muhimu sana kwao, na ilikuwa ni sharti ya kwanza kabla sharti yote nyingine. Walikubaliana maelewano mambo matano, waliandikishana. Suhail ibn Amr alipokuja, Suhail ni kutoka jina Sahal. Sahal ni sahali, sio mambo kuwa sahali, mambo kuwa wepesi, easy. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwona Suhail amekuja na rafiki zake wawili, na Suhail ndo mwenye kuongoza msafara huo, qala qad sahula lakum amrukum arada alqauma sulha hina ba'athu hadha arrajul, asema maadamu Suhail amekuja mambo yenu yamekuwa sahali, maadamu wamemtuma Suhail, kweli hawa watu wanataka sulh. Maashara almuslimin, akaja Suhail mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala falamma intaha Suhailun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam jalasa baina yadayhi wa takallama, akakaa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakazungumza na kuzungumza wao wawili. Wa atala alkalam, na maneno yakawa ni marefu, wanabadilishana kujaribu kuelewana. Wa min jumlati ma tarajaa bihi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala lahu tukhallu bainana wa baina albayti fanatufu bihi, asema tuacheni, tuacheni sisi tuingie nyumba ya Mwenyezi Mungu tufanye tawafu. Mwajua namna gani twatamani kuona Alkaaba, na mimi nimeota nikaonyeshwa kwamba tukifanya tawafu na ikiwa tumeonyoa nyele zetu. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bilhaq latadkhulunna almasjida alharama insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Asema tayari, lakini ndoto hiyo si hii, inakusudiwa hajjatul wadaa. Ndoto hiyo aliona Rasul sallam na akajua haya ni yametokezea, haitakuwa ni hii umra, itakuwa ni hajjatul wadaa. Maashara almuslimin, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikamweleza, tuachie, nia yetu ni nzuri, hatujakuja kwa vita wala hatujakuja kuchukua Maka wala hatujakuja kuwaua, sisi tumekuja kwa lengo la ibada na tumewathibitishia. Suhail akasema, wallahi la tatahaddathu al-arabu anna ukhidhna dhughtatan walakin dhalika min al-aam al-muqbil thumma ittafaqa ala shurut as-sulh. Ambia, sikiza, sisi hatuna shida nyinyi kuingia Maka, bali mutaingia, lakini si mwaka huu, mwaka ujao. Na kwa nini tunasema mwaka ujao? Ili watu wasije wakasema kwamba mumetushinda nguvu mkaingia Maka na lazima. Watu hawatajua kwamba tumeelewana, watu wataona kwamba mulikuja na mkaingia. Kwa hivyo sisi watu wajua kwamba bado Maka iko katika mikono yetu na mulitaka tukawakataza. Kwa hivyo sisi hatujawakataza kuingia, mutaingia, lakini mwaka huu la, mwakani, mwaka ujao njooni. Basi Mtume sallam akakubali sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallam wakaingiana katika mkataba. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ni wachache katika masahaba zake ambao walikuwa wanajua kuandika, na Rasul sallallahu alaihi wasallam hajui kuandika wala hajui kusoma sallallahu alaihi wasallam. Ummi, alikuwa ni ummi sallallahu alaihi wasallam, na tutakuja kuthibitisha. Na hii imekuwa ni khairi kwa sababu Mayahudi wanasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata mpaka sasa Mayahudi wanaamini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesoma vitabu vya Mayahudi, kisha akasoma Taurat, kisha akasoma Talmud, kisha ndo akakuja na dini ya Kiislamu kuwafundisha Waislamu kama dini mpya. Lakini yeye si mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mtu ambaye alikuwa yajua kusoma na yajua kuandika. Lakini hadithi hii inathibitisha Wa huwa an-nabii al-ummi alladhi la yujidu al-qiraa, hajui kusoma wala hajui kuandika, sallallahu alayhi wasallam. Lakini alikuwa akithamini elimu, bali akiambiwa jambo la kwanza iqra, akiambiwa iqra akisema ma ana biqari, sallallahu alayhi wasallam. Maashara almuslimin, katika masahaba ambao walikuwa wajua kusoma na kuandika alikuwa ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Daa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia mwiteni Ali. Akaitwa Ali ibn Abi Talib liyaktubu alkitab. Akaambia hawa wakiandika mimi sijui wanaandika nini, wala siwezi kusoma. Baadaye tuweza kukubaliana, tumesema tumekubaliana, sitajua wameandika nini, lakini wewe ndio utaandika kwa sababu wewe ndio Muislamu, ili tujue mnaandika nini. Ali radhiallahu anhu akaambiwa na Mtume sasa Mtume sallam yuasema, mimi nasema wewe andika. Faqala sallallahu alayhi wasallam li Ali, uktub bismillahir rahmanir rahim, anza kuandika bismillahir rahmanir rahim. Kwa nini? Kwa sababu jambo lolote huanza na bismillah, kuna baraka. Ukila ukisema bismillah yaleta baraka. Ukimwendea mke wako ukisema bismillah yaleta baraka. Ukitaka kuingia msikitini wasema bismillah. Jambo lolote la khairi waanza kwa jina la Allah, ukitafuta baraka katika kila kitu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia uktub Ali, andika bismillahir rahmanir rahim, anza kwa jina la Allah mwingi wa rahmani mwenye kurehemu. Suhail akakataa, Suhail ibn Amr akakataa, na yeye ndo kiongozi upande wa mushrikini. Akasema la, hatutaki uandike hivyo. Ama arrahman fa wallahi ma adri ma hi walakin uktub bismika allahumma. Ama arrahman ukiandika sisi hatumjui arrahman ni nani, lakini andika bismika allahumma, Allah allahumma twajua, lakini arrahman arrahim hatujui. Kwa hivyo arrahman sisi hatujui kusudia nini. Kwa hivyo andika bismillah, ama andika bismika allahumma, kwa jina ya Allah. Wa idha qila lahum usjudu lirrahmani qalu wama arrahmanu anasjudu lima ta'muruna. Wakiambiwa msujudieni arrahman, wasema arrahman ni nani? Hatumjui. Lakini sisi Waislamu tumjua arrahman ni nani. Namwomba Allah, nimetia nia nikimaliza kufundisha sira, tukimjua Mtume Muhammad SAW ni nani, nimetia nia niwafundishe Allah ni nani kwa majina yake tukufu 99. Tutachukua siku moja tumzungumzie Ar-Rahman ni nani, kisha maana Al-Jabbar, Al-Khaliq. Allah akinipa umri tutafanya hivyo inshallah. Tushamjua Mtume Muhammad, sio? Basi tutamjua Allah ni nani. Namwomba Allah niwafikie. Na baada hapo ninatia nia kufundisha tafsiri ya Qur'an kwa lugha ya Kiswahili, kisha baada hapo nifundishe kitabu moja hadith kama ni Sahih al-Bukhari, kisha baadaye imanife ilmu yangu ibakie na nyinyi mnufaike. Lakini namwomba Allah asinifishe mpaka nifanye haya mambo manne inshallah, hapa hapa Jamia. Baada hapo mimi labda nitakuwa nishazeeka, lakini haya inshallah niombeni Allah niwafikie inshallah. Kama mwalimu wenu, sasa nimekuwa mwalimu wenu, sio? Kama mwalimu wenu, imamu wenu, niombeni Allah aniwafikie. Hizi ndo mambo manne nataka kufanya nikiwa hapa Jamia: kuwafundisha Mtume Muhammad ni nani, kisha kuwafundisha Allah ni nani kwa majina zake zote, moja baada ya nyingine. Ndio maana mimi huwa napenda kwenda darsa ya Sheikh Abdullah Athman hapa Ijumaa, njooni. Labda mimi umri nikimaliza sira naweza kufa, lakini kila Ijumaa alasiri hapa kuna darsa ya Sheikh Abdullah Athman, sio? Amzungumzia juu ya Allah. Kwa hivyo Ar-Rahman, kisha baada hapo Quran tafsiri kwa lugha ya Kiswahili, kisha baada hapo labda kitabu moja Sahih al-Bukhari, kisha baada hapo Mwenyezi Mungu akinipa umri tutaangalia mwingine. Kwa hivyo muniombeni, nia yangu ni hii na siri yangu nimeeleza. Tayib, Ar-Rahman wakakataa, akasema Ar-Rahman hatumjui, andika bismika Allahumma.
Almuslimun qalu wallahi la naktubha illa bismillahir rahmanir rahim. Sasa Waislamu wako idadi 1400. Hawa Quraish wako wangapi? Watatu. Suhail na hawa wawili. Wakasema hiyo itaandikwa bismillahir rahmanir rahim, itaandikwa. Wakakataa na wao. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, angalia, hebu acha tuendelee na sulhi yetu. Akamwamrisha Ali, uktub bismika Allahumma, vile wanavyosema kwa jina ya Allah aliyetukuka. Wakaandika bismika Allahumma. Hiyo ni moja. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofuta akamwambia andika bismika Allahumma. Ala, alikuwa bado hajaandika, kisha akaandika bismika Allahumma. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia andika hadha ma qadha alayhi Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Suhail ibn Amr. Hivi ndo uamuzi aliofikia Mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, amekuwa ni mwenye kumwamulia na kukata kauli na kukata ushauri baina yeye na Suhail ibn Amr. Suhail naye akakataa, akasema wallahi law kunna na'lam annaka rasulullah ma sadadnaka anil bait wala qatalnak. Suhail akamwambia ngoja, tungejua wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu hatungekuzuia kuingia Bait Allah, kuingia Makkah. Na tungejua wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu hatungekupiga vita, tungekukubali. Kwa hivyo sisi hatuamini kama wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hiyo pia toa, andika Muhammad peke yake. Ali akawa sasa ameandika walakin uktub ismika wasmi abika, andika jina lako na jina la babako, andika Muhammad ibn Abdullah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia wallahi inni la rasulullah wa in kadhabtumuni, wallahi mimi ni mtume Mwenyezi Mungu, hata kama mtaniita muongo, mimi nawaambia mimi ni mtume wa Allah, nimetumwa na Allah kwenu, mkubali msikubali. Faqala li Ali, Ali saa hiyo hiyo naye akaandika hii ni Muhammad sallallahu alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Ali, umhu Ali, hata kama wakinikataa, wallahi mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wakubali wasikubali, wallahi Allah amenituma kwenu, mukubali msikubali, na wala mkiniita muongo, that does not matter, lakini ukweli wa mambo ndo hiyo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ali, futa Rasulullah, andika Muhammad ibn Abdullah. Ali radhiyallahu anhu, la wallahi la amha, wallahi ya Rasulullah, mimi sifuti. Ati nifute Rasulullah? Haiwi, sifuti. Mara kwanza bismillahir rahmanir nimekubali bismika Allah. Ya pili nifute, sifuti. Wallahi mimi siwezi kufuta jina lako Rasulullah. Wallahi siwezi kufuta Rasulullah, mimi siwezi. Mimi nakubali na siwezi kukubali kwamba mtu mwingine hakukubali kama wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaambia, hutaki kufuta Rasulullah, nioneshe umeandika wapi? Arini makana, mahali Rasulullah imeandikwa nioneshe, mimi nitafuta mwenyewe. Hajui kusoma sallallahu alaihi wasallam. Arini makana, mahali Rasulullah imeandikwa nioneshe. Akamwambia Rasulullah, iko hapa, hii ndo Rasulullah. Qala famahaha biyadihi sharifa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafuta na kidole chake hapo ilipoandikwa Rasulullah. Basi Ali akaandika Ibn Abdullah, ilikuwa Muhammad Rasulullah, akafuta Rasulullah kwa kidole chake alipoonyeshwa, akafuta Ibn Abdullah. Basi wakaanza kuandika shurut. Haya, kabla hatujaandika shurut, nani ndo shahidi hapa? Waislamu wakatokezea mashahidi kadhaa, mashahidi wa saba wakaandikwa, na wao wamekuja watu watatu wakaandikwa. Kwa hivyo majina ya watu 10 imeandikwa katika hiyo kartasi, na hizo kartasi zikafanywa nuskhataini, kopi mbili, kopi moja ya Waislamu na kopi moja ya Quraish. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akachagua wanaume saba, na wao watatu, 7 kwa 3 10. Akamchagua nani kama shahidi wa kwanza? Akamchagua Abu Bakr Siddiq, wa pili Umar bin Khattab, wa tatu Uthman ibn Affan. Ali hayuko kwa sababu yeye ndo mwenye kuandika. Wa nne Abdurrahman ibn Auf, wa tano Sa'd ibn Abi Waqas, Wa sita Abu Ubaida ibn al-Jarrah, na wa saba aliyekuwa akisimamia jeshi usiku Muhammad ibn Maslama radhiyallahu anhum ajma'in, radhi za Allah ziwe juu yao yote wote. Mushrikini walikuwa watatu, wakajazilia idadi wakawa 10, ikawa ni Huwait ibn Abdul Uzza na Mirkaz na Nuskhataini na Suhail ibn Amr alikuwa pale. Maashara almuslimin, ikaandikwa kopi mbili. Qala wa kutibat hadhihi shuruti ala nuskhatayn, wakakubaliana sharti tano, na ikaandikwa nuskhataini kwa kopi mbili. Nuskhatun li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kopi moja ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa nuskhatun li Quraish, na kopi ya pili ni Quraish. Sasa tuangalie wamekubaliana nini. Wamekubaliana kwa jumla, wamekubaliana mambo matano. Jambo la kwanza, bunudu sulh al-Hudaybiyah. Jambo la kwanza, yarji'u Muhammadun am hadha, amahu hadha, mwaka huu Muhammad haingii Makka sallallahu alaihi wasallam, arudi. Fala yadkhul Makka, na mwaka huu hataingia Makka. Wa idha kana al-amu al-qabil dakhalaha al-muslimun, mwaka unaokuja Waislamu wataruhusiwa kuingia kufanya umra. Faaqamu biha thalatha, na wakiingia wasikae kule miezi, wakiingia wanaruhusiwa kukaa siku ngapi? Siku tatu. Na umra kufanya is only 2 hours. Kufanya ibada ya umra ukiingia Makka ni tawaf na sa'i baina Safa wal Marwa na kukata nyele, basi ushamaliza umra yako, masaa mawili yatosha. Lakini wakaambiwa kwamba mtataka kukaa Makka na familia zenu, mna mambo yenu pale, lakini mtakaa, hamruhusiwi kukaa zaidi ya siku tatu. Kwa hivyo hii point ya kwanza, jambo la kwanza, hamuingii mwaka huu. Jambo la pili, mtaingia mwaka ujao. Jambo la tatu, mkiingia mwaka ujao mtaingia kwa siku ngapi? Tatu. Kisha wakaweka sharti nyingine katika point hii, maahum silahu rakib, na wakiingia Maka hawaji na silaha za vita, wanakuja na zile silaha za kawaida mtu ambaye husafiri nayo, kwa sababu Arabu zama hizo mtu hatembei huku na kule ila iko na silaha yake. Ni kama vile nafikiri wa Yemen, mkiona wa Yemen wakikaa kuna jambia hapa hivi, si mnajua jambia ile upanga mtu anafunga na mkanda, lakini siku hizi imekuwa ni fashion, bwana harusi ndio uvishwa peke yake na upanga mrefu huja naye. Sasa zamani ilikuwa ni kawaida mtu popote anapokwenda hubeba upanga wake. Sasa wakaambia hamruhusiwi kuingia na silaha. Silaha mnayokuruhusiwa ni ile silaha ya mtu ambaye hutembea naye akitembea naye kawaida. Kisha akasema wala tata'arradu quraish lahum bi ayi nu' min anwa'i al-adha. Sasa Waislamu katika nukta hii wamewekewa mambo kadhaa na Quraish wakawekewa jambo moja. Waislamu wakaambiwa katika nukta hii hamuingii mwaka huu, jambo la pili mtaingia mwaka ujao, jambo la tatu mtaingia siku tatu peke yake, jambo la nne hamruhusiwi kuingia na silaha za vita. Katika nukta hii Quraish nao wakaambiwa hamuwezi kuwaudhi Waislamu wakiingia Maka, wala kuwagusa wala kuwaudhi kwa njia yoyote nyingine, la kwa vitendo wala kwa maneno. Nukta hiyo ikapita. Nukta ya pili wakakubaliana wad'u alharbi baina at-tarafaini 10 sinin, na hii ikakuja na khairi yake. Allah akamwambia, Allah ndo akaleta nusra na dini kuenea, na tutakuja tutaeleza wakati wake ikifika, na tutakuja tuona faida nukta hiyo. Wakakubaliana kwamba vita vya Badr imetokezea, Uhud imetokezea, Khandaq imetokezea, tukubaliane kwamba hakuna vita baina Quraish na Waislamu kwa muda wa miaka 10. Hakuna vita, amani, hatuwavamii na nyinyi hamtuvamii. Ya'manu fihinna an-nas wa yakufu ba'dhum an ba'd, kutakuwa na amani, watu wa Makka wana amani na watu wa Madina wana amani, Waislamu watapata amani na Quraish watapata amani, na yeyote anayetaka kuleta fitna tunamzuia upande wetu na nyinyi mumzuie upande wenu. Kwa hivyo ikasababisha amani, na hii ikawa ni nusra kubwa kwa Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa baada hapa Yuwaweza kufanya da'wa nje ya Madina akituma barua, bali kwa sababu ya hii vita kutulia kwa muda miaka 10, mkataba na maelewano waliokubaliana, ikapelekea Waislamu kuandika mabarua mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akaandika barua kwa Rum, akatuma da'wa ikafika mpaka Rome, ikafika mpaka Furs, Persia, Iran, ikafika huko yote kupita mpaka Iraq. Da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na barua zake zilifika baada mkataba huu, kwa sababu concentration ya Mtume sallallahu alayhi wasallam sasa si Quraish wala vita, concentration sasa ni kueneza da'wa dunia nzima. Na hii mkataba ikaja na baraka yake. Sharti ya tatu, qala man ahabba an yadkhula fi aqdi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ahdi dakhala fihi, wa man ahabba an yadkhula fi aqdi Quraish wa ahdihim dakhala fihi. Kabila yoyote, watu wote wanaoishi katika nchi ya Kiarabu pale Jaziratul Arab, wakiamua kuingia waingie katika team ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, they are free. Na kabila yote na kundi yoyote wakikubali, wakiamua kuingia team ya Quraish wanakubali. Ni kama sasa tuna serikali mbili, kuna timu ya Russia na kuna timu ya Amerika, sivyo? Kuna timu ya China na kuna timu ya Amerika pia. Sasa kila mmoja aambia wale nchi, wale kabila yoyote atakayekutaka kuungana na huku is free, na mwingine akitaka kuungana na upande mwingine is free. Mtu ana khiari na kabila ina khiari na jamii iko na khiari. Hapo hapo kabila ya Khuzaa, tukirudi mwanzo, Khuzaa walijaribu kuleta sulh baina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Quraish, watu wa kwanza katika hii kisa ya Hudaybiyah. Hapo hapo Khuzaa wakasema sisi tuko timu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, japokuwa wao si Waislamu. Na Bani Bakr wakasema sisi tuko na Quraish. Na hii nukta ni muhimu kwa sababu vita ikitokezea baina Khuzaa na Bani Bakr, kumaanisha vita imetokezea baina Quraish na Waislamu, kwa sababu kila mmoja atasupport mtu wake, kila mmoja atasupport mtu wake. Maashara muslimin, nukta ya nne, na hii nukta ndiyo ilikuwa nukta nzito sana kwa Waislamu. Gani? Man ata Muhammadan sallallahu alaihi wasallam min ashabihi bighairi idhni walihi raddahu alayhim, wa man ata Quraishan mimman ma'a Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lam yarudduhu alayhi, wa kana hadha ashaddu shartin ala almuslimin. Nukta hii ilikuwa ni nzito sana kwa Waislamu. Wakakubaliana kwamba akikimbia mtu kutoka Makka akitaka kuingia kwenda kwa Waislamu haruhusiwi, atarudishwa Makka. Sawa. Na akitoka watu kutoka Waislamu kutoka Madina akitaka kuja Makka afanyweje naye? Afanyeje? Wakasema harudishwi, atabakia hapa. Very unfair, sio? Na hii ilikuwa ni nzito kwa Waislamu. Yaani Mwislamu anateswa Makka, amepata penyo, apate kukimbia, mtamrudisha kwetu. Na ikiwa kule kuna mtu amekimbia Waislamu yokuja kwa Quraish, hakuna kumrudisha, ataingia kwa amani. Jambo la mwisho ya kwamba baina alfariqaini, baina kundi mbili, watakuwa ni wenye kuepukana na khiana na kuwekeana mitego. Qala anna bainana ay baina alfariqaini aibatun makfufa wa annahu la islal, hakuna kuibiana, wala ighlal, wala kufanyana khiana. Hakuna kuibiana wala kupokonyana wala kuudhiana wala kuwekeana mitego na kutumia ujanja kuiba mali upande huu ama upande mwingine. Hizi ndo sharti tano na mkataba Sulhul Hudaybiyah. Maashara almuslimin, kuna sahabi mmoja alishindwa kufanya hijra.
Toka silimu, Bilal aliposilimu Waislamu akawa yuateswa. Babake ni huyu huyu kiongozi wa Quraish, Suhail ibn Amr. Suhail ibn Amr mwanawe amemzuia, na aliweka sharti hii akimfikiria nani? Kijana yake, akisema mtu yote kutoka familia zetu ikiwa ni Mwislamu akikimbia akija kwenu msimkubali, lazima arudishwe. Na Suhail ibn Amr aliweka sharti hii huku akifikiria juu ya nani? Mtoto wake ambaye amefanya juu chini acha Uislamu, mtoto amekataa, ajulikana kwa jina Abu Jandal. Abu Jandal. Na Abu Jandal Waislamu wako Makka akafungwa. Walipofanya hijra bado amefungwa na babake ndani ya jela, amemfungia mwanawe. Waislamu wameenda Madina, vita vya Badr, Uhud, Khandaq, mtoto wake amefungiwa ndani. Sasa katika mkataba huu Abu Jandal akapata fununu Waislamu wanavamia Makka, morali ikampanda, akatumia ujanja akakimbia mpaka akakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Makka, akimwona mwana babake yuko pale. Sasa hapo Abu Jandal na babake wanaonana, anamkumbatia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajamuona miaka mingi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amuona Abu Jandal ameteswa na babake. Na babake Suhail alipoona akamwambia, ya Muhammad, hadha awwalu ma uqadhika alayhi an tarud. Muhammad, yale tuliyokubaliana ya kwanza mwanzo huu ndo mtoto utanirudishia kwangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inma lam naqdi alkitab, bado hatujaanza kuimplement ilikuwa kwa kitabu. Akaambia no, ndio imeanza sasa. Mtoto huyu wangu amenikimbia na ni mtu wa Maka, arudishwe. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwangalia aona kamba yanavutwa, Abu Jandal kamba yanarudishwa. Abu Jandal akapiga fujo akasema, ya ma'shara almuslimin, enyi Waislamu, uraddu ila almushrikin waqad ji'tu musliman, narudishwa kwa mushrikin na mimi nimekuja kama Mwislamu kwenu. Ala tarawna qad laqit, nyinyi hamunioni, hamuoni mateso niliyopata miaka yote. Qad udhiba adhaban shadidan fillah, amepata adhabu. Uona ile adhabu aliyekuwa akipata Bilal, aliyekuwa akipata Amr ibn Yasir, wote ni kidogo ukilinganisha na Abu Jandal, kwa sababu amefungwa na babake zaidi ya miaka 10 yuko ndani ya nyumba. Katika hali kama hiyo, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amwangalia asema, Abu Jandal niachieni. Bado Suhail ibn Amr asema no, in fact tuna implement hii ahadi saa hizi, na ya kwanza ni kwamba huyu ni mtoto wangu, familia yangu, tunarudi naye Makka. Abu Jandal amwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuangalia atasema nini. Barakallahu fikum. Napenda niwache kwa suspense. Kwa hivyo inshallah tutamzungumzia Abu Jandal, mumfahamu ni nani, kisha tuangalie kisa ya Sulhu al-Hudaybiyah imeishaje. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah wa salli allahumma ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.